Assalamu alaikum, good morning. This is Jamal talking. Kuna kisa moja nitakupeni, ina maana kubwa ndani, na hii inamhusu binadamu yeyote. Kwa hivyo God bless you all. Thanks for listening. Isambazeni hii clip majurin. Allah yatikum alafia. Okay. Now, kuna mzee mmoja, hii ilitokea Masar. Mzee mmoja mtu mzima alikuwa anakwenda barabarani, akapishana na kijana teenager, yani kijana kwenye round miaka 28, mwanaume. Akawa analia, yule kijana analia. Yule mzee hamjui yule kijana, yule kijana hamjui mzee. Yule mzee akamwonea huruma yule kijana, akamsimamisha, akamwambia, mwanangu, khair inshallah, nini unacholia? Yule kijana akasema, mimi nalia, nilikuwa nataka kumuoa msichana fulani. Okay. Watu wakaniambia usimuoe yule msichana, hana tabia nzuri, yule msichana hivi, yule msichana hivi, yule hivi. Na mimi nilikuwa moyo wangu wote uko juu ya yule msichana, yani sikuwa na fikra mbaya kabisa juu ya yule mtoto wa kike. Sikiliza, this is very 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 important kitu. Niliposikia maneno ya watu walivyoniambia huyu hafai mtoto wa kike, ikanizuia, wakanitia dosari, yani wakatia kitu yani ru'b alayya, yani hiyo ile mtoto wa kike kwamba amenitisha sana, mtoto wa kike hivi, mtoto wa kike. Yule mzee akamsikia, akaambia, hiyo nani uliosikia wewe? Wewe umeona au umefuatilia ile mtoto wa kike, umekwenda kwake, umekaa? Akasema hapana, mimi yote hii maneno ya watu ndio waliniambia. Nilipowaambia nitaka kuoa, wakaniletea kisa tawil arid, you know. Kwa hivyo sasa yule mtoto anahisi vibaya, anamtaka mtoto wa kike, lakini kwa maneno ya watu ameshindwa. Allahu almusta'an, nasal Allah salama alafia. Mwenyezi Mungu atustiri katika ulimwengu huu, amin. Yule mzee akatabasam, akamwambia yule mtoto wa kiume kijana, akamwambia, mwanangu, tayib, maalish, ahdi asabak, yani pumzika, mimi ninaye mtoto wa kike, niko tayari kukuozesha. Okay, nitakupa wiki moja, mulizie kwa watu. Ikiwa okay, amekwambia njoo kwangu, mimi nitakuozesha. Mimi khalas, kwa hii jinsi ninavyokuona wewe, mimi niko tayari kukuozesha. Yule kijana akamwambia yule mzee, uona mtoto wa kike kweli? Akamwambia naam. Akasema khalas, mimi nitauliza basi, nitauliza watu. Yule mzee akamwambia khalas, tutakutana baada ya wiki moja. Ikapita wiki, yule mzee akamwona yule kijana, akamwambia njoo, umeshauliza? Akasema yeye nishauliza bwana, watu wote wamesema mtoto wako hana tabia nzuri, mtoto wako sio mzuri, mtoto wako hivi, mtoto wako hivi, mtoto wako hivi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yule mzee akacheka, akaambia hivi ndio watu walivyokuambia? Akasema naam, hivi ndio watu wameniambia, kwa hivyo mimi siwezi kumposa mwanao. Yule kijana anambia mzee. Yule mzee akaambia mwanangu, khalas njoo. Akamshika mkono akamwambia twende kwenye apartment yangu kwanza nikuonyeshe kwenye nyumba sehemu anayekaa yule mzee. Akapanda naye mpaka juu, akafungua mlango ile apartment yule mzee. Yule mzee akamwambia yule kijana, ingia sasa kwenye apartment, mtafute huyo mtoto wa kike niliyokuambia. Kumbe yule mzee anakaa peke yake, na yule mzee kumbe hana mtoto wa kike. Allahu almusta'an. Tizama vipi mzee amemtest yule kijana. Yule kijana kaingia kwenye apartment katafuta, kweli hamna mtoto wa kike. Akarudi yule mzee, yule kijana akamwambia kweli yule mzee huna mtoto wa kike? Sasa kwa nini uliniambia mimi kwamba huna mtoto wa kike? Kaambia nilikuwa nataka nikupe dars. Darsi yenyewe ndio hii. Maneno ya watu yanaua, maneno ya watu yanafarigisha watu, maneno ya watu inaleta depression, maneno ya watu inawaangusha vijana, maneno ya watu inawaangusha watoto wa kike. Kullu min kalam an-nas, kalam an-nas sum qatil, ni sumu kali. Maneno ya watu ni sumu kali. Okay, maneno ya watu la yughni wala yusmin min juu', Yani haikufanyi tajiri au haikufanyi maskini, inaumiza tu. Kwa hivyo mwanangu, ntebe kuwa sahi, kuwa aqil na fahamu unachotaka, uwe na hadaf na goal na objective, usichukuliwe na maneno ya watu. Okay, ingiza kushoto, toa masikio mkono kulia, mradi hufanyi mabaya, then usiwe distracted na maneno ya watu. Hii nasiha nakupa mwanangu kwamba uwe very careful. Maneno ya watu ya daima yanatenganisha, daima wanaangalia vitu ambayo inadhuru zaidi kuliko kunufaisha. Kwa hivyo ittaqillah ya waladi, kuwa sahi, uwe very very careful katika vitu hivi, uwe na decision making, okay? Uwe na independent mind ya kuweza kujua ipi sah na ipi si sah. Okay? Na kufahamisha mwanangu, kuwa fungua akili yako, wewe kijana mzuri, na usikae kuendekeza sana maneno ya watu. Hakikisha we mwenyewe, okay? And that's it. Maneno ya watu yasikuchukue chini. Vijana wengi leo, Mwenyezi Mungu atustiri katika ulimwengu huu, okay, ikiwa ni shabab au banat au watu wazima au sio watu wazima, wanaumizwa na maneno ya watu. Imewaangusha vijana shauri ya maneno ya watu, imewaangusha watoto wa kike shauri ya maneno ya watu. Okay, wewe hufai, wewe umefeli, wewe sio mzuri, wewe hivi, wewe vile, wewe sagit, wewe Allah almustaan. Mwenyezi Mungu atustiri na atusameh. We have to be very very careful into these things. Okay. Anyway, thanks for listening and wish you well. Talk to you soon. Thank you.